Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Okay, mimi ningependa kukuuliza juu ya mambo ya elimu asilia katika familia yako.
Naam.
Pengine tu kuanzia wazee wako.
Naam.
Tangu Jamadari na mpaka sasa wewe.
Naam.
Pengine unielezee mambo ya matibabu na elimu uliyopata kutoka kwa wazee wako.
Naam. Naam.
Na faida yake katika vizazi vya sasa.
Naam. Ama katika asilia ya kizazi, sisi kwa umaarufu ni kizazi cha Mzee Jamadar. Jamadar ni jina la babu alizaliwa katika karne ambayo kizazi chake chatokana na asili ya kijini, kimezaliwa kutokana na kuja kwa mmoja katika majini ambao walikuwa ni wafalme, akaoa katika ubinadamu na akafanya maskani yake au makazi yake pamoja na ubinadamu. Na baada ya kuzaa kwa kukaa kipindi kirefu, baadaye alitoweka na akapotea katika mlango mkuu wa kuingilia katika bandari ya mji wa Mombasa, mahali panapoitwa Mzimle, sehemu ambayo ndio mpaka leo imedumu kwa jina hilo kwa title ya ulimwengu mzima.
Mzimle.
Mzimle.
Pengine tungetuelezea Mzimle yamaanisha nini kwa lugha ya kufahamika?
Naam. Baada yule bwana kuja na kuzaa kizazi cha alichokiacha, na kama kawaida ijulikanavyo kuwa mwisho wa ugeni ni mtu kurudi kwenye wenyeji. Yeye hapa alikuwa si kwake, ni mgeni. Kwa hivyo alitaka kurudi katika wenyeji wake ambapo ni kwao kwenye majini wenzake, na ndipo alipoata neno hilo alipokuwa yuondoka akasema, jamani, mimi ni Mzimle. Yaani mimi mzi yamaanisha mji mle wenyewe wenyewe. Yaani mimi pia nina mji wangu, nyinyi bakieni na mji wenu kwenu, na mimi nami nina mji wangu kwangu. Kwa hivyo akaa akiondoka tu akaata jina hilo Mzimle, kumaanisha kuwa mji na wenyewe, yaani kila mahali kuna wenyewe, na mimi sasa narudi kwetu ambapo ndio kwenyewe nilikotoka, na nyinyi mtabakia na kwenu, hapa ndio kwenu kwenyewe watu asilia.
Sasa kwa ufupi tu kwamba kwa huyu bwana ni babu yako.
Naam.
Na huko alikopitia ndio hapo alikopotelea.
Ndio lango lake.
katika hiyo mzee mji Mzimle.
Hiyo Mzimle ndio lango ndio alilojia na ndio alilotokea.
Sasa katika elimu ile aliyokuachia, aliyoachia nyinyi kama warithi katika mambo ya madawa, pengine tuelezee tu katika haya madawa huwa unatibu kivipi na madawa yako ni gani na gani na gani, ama utumie kitu gani kitu gani?
Naam. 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 Baada ya kukaa alipokuwa anaishi katika makazi yake na jamii ya kibinadamu, alikuwa kumbe hakuja kwa lengo la kupata kizazi peke yake. Alikuja na lengo la kuokoa jamii pia ambayo yateseka na maradhi ya kijini ambayo haijapatikaniwa dawa yake, na haezi kujua dawa ya maradhi ya kijini mpaka mtu awe ni jini. Sasa yeye alikuja kukomboa, kufundisha watu elimu ya kijini dhidi ya dawa za wale wabaya, yeye akiwa yuwatopolea nazo. Kwa hivyo akakaa kwake akazaa, akamzaa mtoto wa kwanza ambaye aliitwa Bin Qail. Huyu ni babu wa 16 kabla yangu mimi katika karne zilizopita. Huyu Bin Qail akafundishwa mambo ya tiba na dawa na huyu Kaimu.
Naam.
Akafundishwa mambo mengi sana ya tiba na dawa, na yeye akayashika yale mambo, na baada ya kuyashika akayatumia katika matatizo ya kijamii ambayo wapata watu. Watu walipoona watatuka au kweli dawa zafanya kazi, yale waliokuwa nayo yameondoka katika maradhi na shida, ndipo alipotambua kuwa kweli sasa dawa imepatikana, na yeye akaendeleza ile. Baada ya kuondoka huyu Kaimu, yeye aliendeleza ile tiba na dawa kama mfumo wa kazi nyumbani. Yani haikuwa tena ni kitu chafanywa ni kama furaha fulani, ni mfumo wa kazi tayari amebuni kwa jamii yake Kazi ambayo yeye ilikuwa yuwataka waitumikie, na ni kwa jamii kupitia kwenye maradhi ya kijini na kishetani. Kwa hivyo ikawa sasa imerithiwa ile kazi, yaendeshwa katika kurithishwa.
Naam.
Baada ya kufa Ben Kaili akarithisha mtoto wake, mtoto akarithi mtoto wake, mtoto akarithi mtoto wake, ikaendelea mpaka ikifika kwangu mimi. Mimi ni mjukuu wa babu wa 16 ambaye nimerithi kwake ni mzee Amir Jamadar, ambaye ni mtoto wa Mwalimu Jamadar maarufu, pia alifanya kazi hizi za tiba, na mimi nikashikilia baada ya kuwa wao wameondoka mababu wawili, yani Amiri na Ali, ikawa hakuna mtu aweza kuyarithi ya mambo.
Naam.
Kwa hivyo mimi yakaniangukia tangu katika uhai wao, wakinipa mambo na vifaa na shughuli ya ilmu juu yake na mengine katika kuyaongeleza katika elimu kusoma, nikaweza kuyabuni katika dawa hizi. Nyingi katika dawa nimerithi na nyingi nimesoma. Kwa hivyo nikagundua kwa zile nilizorithi kutokana na elimu ya huyu Kaimu pamoja na kizazi kiliporithi kuwa ni elimu za dawa ambazo ni asilia, zaweza kutibu maradhi ambayo hayatibiki kisipitali.
Naam. Naam.
Na hizi ambazo nimebuni mimi kusoma katika elimu yangu, nikabuni kuwa ni elimu za kidawa za kisasa pamoja na kutanganya na za kiasilia. Kwa hivyo nikagundua kuna miti, kuna majani, kuna mizizi, kuna maua ambayo ni dawa ya maradhi mingi ambayo watu hawajajua. Katika research yangu nikaweza kuyabuni na nikawa ni mtu ambaye siigizi dawa ya mwingine, natibu kwa dawa zangu mwenyewe ambazo zaigizwa na wenzangu wengine kunufaika katika kuwasaidia viumbe wa Mungu katika ardhi na wanadamu wengine wanaotatizika.
Kwa hivyo wewe watibu na moja Quran.
Naam, tunatumia elimu asilia, Qur'ani ikiwa ni mojawapo. Katika ukizungumza masala ya elimu asilia, Qur'ani ina asili ya kitambo sana.
Naam. Naam. Naam.
Ina mfumo ambao ni dawa ndani yake wa kiasili.
Naam.
Kwa hivyo kuna dawa ambazo ukizitibu pasi na hiyo Qur'ani huwa hazifanyi kazi.
Naam.
Maanake dawa yoyote huwa kwanza ukishaitibu watumia Mungu. Mungu ndio tabibu wa magonjwa yote.
Naam.
Mungu ikiwa atakuwa ameitilia kabuli ile dawa, basi ndio ile dawa itakuwa yenye kunufaika na ikatoa faida, lile gonjwa likaondoka. Lakini ukitumia dawa pasi na Mungu huwa hakuna dawa, na ukitumia Mungu bila dawa huwa Mwenyezi Mungu haradhi, kwa sababu hakuamrisha wewe utumie jina lake bila dawa. Kwa hivyo ndio maana akatoa maelezo Mtume kuwa Mungu asema jitibuni ili mupate kutibika magonjwa yenu.
Naam. Naam. Inshallah. Sasa pengine utuelezee juu ya haya masahani, pengine asaidia nini katika hiyo elimu asilia ama kwako wewe?
Naam, pengine umeniuliza kuhusu hizi sahani. Katika lugha ya tiba huwa sisi hatuiti sahani, tunaita pato.
Naam. Pato.
Pato ni vyombo vya shaba vilivyotengenezwa kama sinia vinavyowekewa vitu vya marohani.
Naam. Naam. Okay.
Wakati rohani hitaji vitu fulani huwa hapewi kwa mkono wala hapewi kwa kitu chombo kingine chochote kama beseni au sufuria, anatiliwa kwenye pato.
Naam. Naam.
Hii pato ina madini ambayo inawaasilia ndani yake, yani heshima kwao.
Naam.
Ni kama vile wewe ukiwa wampatia mtoto mchanga maziwa, huwezi kuteka kwa mkono ukampa kwenye mkono, badala yake wamtilia kwenye chupa, yuanyonya chupa.
Naam.
Na mtoto mchanga akiona chupa ajua hichi ni chakula changu. Kwa hivyo na wao wakiona pato huwa waelewa kuwa hapa ni mahali petu, kwa hivyo kilichofanywa kwa ajili yetu.
Ni chakula cha. Naam.
Sasa itategemea ni vitu gani. Huwa kuna hii pato yatumika katika mambo mingi sana ya kimarohani, na pia ni pambo kubwa la nyumba, kuipambia nyumba.
Okay. La nyumba. Kwa hivyo pia ni katika pambo ya nyumba.
Naam.
Na pengine tungezungumzia juu ya ile beads,
Tasbih.
tasbih.
Naam. Pia katika vitu ambavyo tulirithi kwa wazee asilia ambavyo ni vya kizamani ni vingi, miongoni mwao ni ile tasbihi kuu ambayo yaonekaniwa pale, ni katika vitu vya kikale.
Naam. Okay.
Hii ilikuwa imehifadhiwa chini ya mikono ya watu fulani, kila anayepewa yuarithishwa, na akiwa hayuko tayari kuifanyia kazi yaekwa katika uhifadhi fulani. Ndiyo tasbihi ambayo sasa hii yatafutwa na Jumba Kuu la Tanzania la mambo ya kale. Yaani katika historia niliyokwenda kuitoa kule Tanzania katika Beit al-Ajaib, wameniambia tuitafuta hii tasbihi kwa karne nyingi sana, na hii imedumu kwa siku nyingi sana. Tumeweza kuandika lakini hatukuweza kuijua. Kwa hivyo leo tumeijua, zile dalili zote ulizotueleza na ukatuonyesha tumezithibitisha. Kwa hivyo tuomba utupe hii tasbihi tuhifadhi, tutakupa kwa asli yoyote ya mali utakayo, ili tuiweke katika Beit al-Ajaib ihifadhiwe. Lakini sikuweza kutoa katika vitu vilivyorithi vya kale ambavyo huwa havipotezwi au haviuzwi. Mojawapo ni hii tasbihi ilikuwa ikitumiwa na huyo rohani aitwaye Kaimu. Wakati anapokuja katika swala zake za usiku, watu wakilala, yeye akiitumia kuivutia Na ni tasbihi ambayo imetengenezwa kwa vyombo ambavyo haviozi.
Naam.
Lao utaika mahali itakaa karne nyingi na ina dawa ndani yake. Lakini alikuwa akitumia kama tasbihi yake ya kumwombea Mungu katika mambo ya haya. Mtu fulani namwombea Mungu dawa fulani ifanye kazi, lakini usiku akimfanyia tasbihi kwa jina lake na kwa maneno ya Mungu, ili tasbihi hii iwezeshe kazi yake na tiba ile ifaulu. Asiye mwenye kwenda na kisha baadaye aseme sikufaulu.
Pengine nikuulize tu Mohamed, labda pengine umerithi hii kazi ukiwa na mwaka ngapi na sasa uko na miaka ngapi?
Naam, hii kazi kwa sababu la kweli tangu niirithi kutoka kwa babu, nilirithi akiwa hai mwenyewe. Ni siku nyingi. Lakini wajua siku zote hata ukirithi ikiwa mwenye kazi iko hai, hufai kumtawala, yani huwezi kuwekwa katika kiti ukafanya kazi. Wewe utakuwa ni msaada kwake, utakuwa msaidia mambo fulani na kuelimika zaidi. Kwa hivyo nilirithi kitambo babu akiwa hai, na alinirithisha yeye mwenyewe kwa mkono wake chini ya ushahidi wa mama wawili ambao walikuwa akiwaamini kama nduguze wazee fulani. Akaniita akaniambia, nimekurithisha hii kazi mbele ya ushahidi ya hawa ndugu zangu wawili ambao nimewaamini, kwa sababu kazi kama hiyo wakati wampa mtu mpaka kuwe na imani, si huwezi kuitoa hadharani kwa mtu yoyote. Kwa hivyo mimi nimewaamini hawa ndugu zangu wawili wa kike, nakupa na vifaa hivi vya kazi, baada ya kimoja na chengine twa nika yuanikusania. Na tangu babu afe, mimi kuitumikia binafsi mimi mwenyewe kwa hakika sasa ni mwaka wa 10.
Mwaka wa 10.
Mwaka wa 10 niko katika kazi hii kuitumikia mimi binafsi, na nashukuru nimeserve au kutumikia jamii kwa wingi zaidi.
Okay. Ashindika kile kitabu.
Iko hapa. Kitabu kipi ndio?
Ah, kile.
Oh. Ama ulikuwa na nyingine?
Okay. Pengine tu kutaka kujua juu ya Sheikh Mohamed ama Ustadh Mohamed Hassan ni kwamba ametoa vitabu viwili ya namba 1 na namba 2 juu ya Mzimle, na yeye ni mtibabu mkubwa wa tibu kutokana na dawa ya miti, dawa ya Quran na dawa madukani, na ni kijana mdogo amerithi kutoka kwa babu zake, na pengine nitasema kwamba kwa hii ni elimu asilia kutokana na kwamba kuwa yeye ni wa 15 kurithi ama 16 kurithi mambo za babu na mababu tangu jadi na jadi. Kwa hivyo pengine wale wanataka kumjua Mohamed Hassan ama Ustadh Hassan, yuko yaishi mtaa wa Bamburi Mtamboni, na ukitaka pia aweza kuelezea zaidi kuhusu elimu hii, na hizi ndio vitabu vyake, pengine kama mtu akipenda kununua hivi hapa, na inaweza kupatikana katika maktaba ya Risea. Shukrani. Pengine ustadhi, ungetaka kusema mambo ya mwisho, neno lako ya mwisho?
Naam, ningependa kusema kuwa katika shukurani kuu ambayo namshukuru Mungu ni kuwa nimeweza kila kukicha, yani siku ikiwa nyingine napata wageni wingi tofauti ambao sijuani nao. Natibu jamii zote, sichagui ambaye ananihusu na ambaye hanihusu, ambaye namjua, ambaye simjui, wa karibu na wa mbali. Kwa hivyo nimetumikia jamii katika ulimwengu mzima, mataifa tofauti, na nimepata kuweza kutatua matatizo ya kitiba na dawa katika jamii fulani kwa uwezo wa Mungu, swala za mtume wake na utukufu wa marohani waliokuwa katika vichwa nilorithi kwa wazee. Sasa katika shukurani kuu, kwanza namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuwa nimeweza kuitumikia kazi hii kwa uaminifu na ukweli. Pili, namshukuru zaidi yule ajaye kwangu akawa yuhitaji kutatuliwa matatizo haya ya kimaradhi ya kibinadamu na matatizo ya kijini na magonjwa na shida mbalimbali za kidunia ambazo zakabili watu. Pia naye pia nampa shukurani kwa sababu ni mtu ambaye ameniwezesha mimi kufanya kazi. Na zaidi zaidi kabisa shukurani zangu napeleka kwa watu kama nyinyi ambao leo tuko pamoja, ni wageni wangu. Mgeni siku zote ni mtu mtukufu na ni mtu bora. Kwa hivyo mliponichagua kuja kuhojiana na mimi katika mahojiano haya, ni kuwa tayari nyinyi mlikuwa ni watukufu na mwafaa kushukuriwa. Mumenikumbuka katika kipindi ambacho watu wengine hawajaweza kunifikia.
Kwa hivyo kufikiana kwangu na nyinyi kumeleta ukaribu na undugu wa zaidi. Pengine haya ni machache, mengi zaidi tutayatengeneza huko mbele katika Mungu akitupa uhai na uzima. Na mimi nawashukuru nyinyi sana. Nawashukuru nyinyi sana kwa kufika kwenu na kufanya mahojiano haya na mijadala tuliyoendesha katika ujuzi wa tiba za asilia na dawa zake. Mimi nawapa shukrani na Mungu atawawezesha zaidi tushikane.
Amin.
Amin.
Naam.
Thanks.
Shukran sana. Napiga stop.
I just stop.
Hii ni Mzimle Book 1 na Book 2. Nimeitoa zawadi kwenu nyinyi kwa niaba ya shirika lenu la serikali la Museum ili iweze kuwa pengine katika ambayo hamujayaona, pengine book 1 mumeipata, lakini book 2 hakuna. Sasa nimewapa book 2. Na kwa hakika elimu iliyoko katika book 1 ina mchangao zaidi yachangiwa na book 2. Book 2 imeweza kushawishi zaidi, hata sasa tuendelea book 3 na karibuni tutatoa book 3 na mpaka tufike book 12 ambazo zimekusudia mijalada ya elimu fulani katika mambo ya tiba asilia na dawa zake. Kwa hivyo hii ni zawadi tukufu kutoka kwetu sisi kama Mzimle. Hatukuweza kuwapa kikubwa, lakini kidogo pia hatukushindwa.
Nashukuru.
Kwa hivyo tumewapa kwa niaba ya shirika la Museum of Kenya, twawapa vitabu hivi kama historia yetu ya mwanzo wa urafiki mwema na wa utendaji wa kazi katika elimu ya dawa na tiba.
Asante sana. Shukran.
Naam. Kama mna swali pengine?
Kwa sasa hatuna swali kwa sababu tumezungumza ya kutosha na tumechukua kanda.
Naam. Naam. Naam.
Pia kama kuna swali tutarudi kuuliza.
Sasa ningependa naweza kupiga ile picha?
Waweza to ile na ile ya nje uliosema zote waruhusiwa. Hata kuna kipindi fulani museum ilitaka hii ala niwauzie pia kupitia kwa yule curator Bakoba na yule PSN. Wakasema hii ina tarehe ya karne nyingi. Sasa waonaje utuuzie sisi, tutazungumza na ministry upewe utakazo.
Pesa.
Na ndio kitu ambacho wao wakitafuta, Museum of Kenya watafuta hii ala kwa sababu ina historia kubwa, na ndio kitu ambacho nimeweza kudhibiti, kukilinda, kilichotoka kwa hao mababu wote 16. Na kila anayerithi hii kazi lazima arithi kile kitu, siwezi kupeana.
Kwa hivyo huwezi kupeana.
Kwa hivyo hapo tukawa ndio mahali ambapo tulipoweza kuwa mbali mimi na wao.
Okay. Ni vizuri sana.
Kaambia watu wote na chumba cha TV tupige picha moja na hawa wageni wetu ya ukumbusho. Nyumba nzima wawaage pia.
Nimaliza.
Tafuta lile kiapo.
Kumbe
Nikachukua
Nafisa ataenda kuchukua.
eh?
Yule ataenda kuchukua.
Kuja
Sheni, hebu leta kamera hapa.
Nashukuru sana kwamba kwa nilikuja kwako kwa elimu na hiyo elimu nishaipata, na tutarajia kwamba kuwa katika yale nimeyachukua, information yale nimeyachukua yaweze ikatusaidia sisi, na pengine Mungu akipenda mwaka ujao pengine utaitwa na wewe pia uweze kuendeleza hiyo elimu kwa wale wahusika katika museum. Kwa hivyo mimi nashukuru sana na nashukuru sana kukutana nanyi, na tuomba Mungu inshallah pengine tutarudi tena na tena.
Makaribishwa wakati wowote.
Amin.
Naam. Naam, sisi kwa niaba ya Mzimle twashukuru na twaomba Mungu inshallah, Mungu ajalie kila la kheri.
Amin.
Asanteni.
Assalamu alaikum.
Mlikuwa mtakatwa kazini leo?
Tulikuwa kumbe umeweka stand umeweka refu sehemu ndio umeweka.
Ha?
Nimeweka kanda kwa sababu sija tayari.
Hakunialika.
Haijarekodika ile umepiga huko.
Naam, kwa niaba ya Mzimle Kaimu Idarus, yani kituo kinachofanya tiba na dawa za kiasilia za Mtume sallallahu alaihi wasallam na za kienyeji za kikale, na kinachotumikia walimwengu ulimwengu mzima kwa masaa 24 pasi na kupumzika wala kuchoka, kuokoa jamii katika maradhi ya kimwili, ya kidunia na ya kiasilia, ya kirohani au kijini, ya kizamani. Tunatoa shukrani za dhati kwa niaba ya kaimu na sote wasaidizi wake tuliokuwa hapa na wageni wetu ambao wako hapa, ndugu jamii na familia na waliohudhuria. Sisi tunatoa shukrani za dhati kwa wageni wetu wawili hawa kutoka katika shirika la kuhifadhi mambo ya kale la Kenya, yani shirika la museum, waliokuja kutuzuru leo baada ya kusoma vitabu vyetu kwa Mzimle na kuona kuna umuhimu juu ya vitabu hivyo vina faida kwa jamii na watu, ili waweze kuja kuvifanyia majadiliano ndia gani vitaweza vitabu hivi kuzidi kunufaisha watu na yaliyoandikwa ndani yana faida gani ya ziada. Kwa hivyo baada ya kufanya kikao na wao na kujadiliana, bila shaka naweza kufurahi kusema kuwa walilokuwa wamelikusudia wamelipata. Na siku ya leo imefikia kiwango cha kuweza kuishukuru siku na uwezo wake Mungu kwa kutuwezesha, ilikuwa yangojewa kuwapokea wageni hawa na kuwa nao. Kwa hakika tumefurahi kwa ugeni wao. Sisi kama Mzimle tumewapokea kwa mikono miwili na tuko tayari kufanya kazi na wao ziada ya zaidi ili kuweza kunufaisha jamii na kuweza kuhifadhi mambo ya kale ambayo yana uasilia tangu zama karne zilizotangulia, na kuweza kudumudisha, kuweza kuweka katika ratiba vitu hivi, mambo haya yasiweze kupotea. Na kwa hakika ni furaha kubwa kwa bibi huyu na mwenzake shekhe huyu, wameweza kuitimiza siku ya leo katika majadiliano hayo. Kwa niaba ya museum twatoa shukurani sisi Mzimle kwa ujumla wa tiba zetu na dawa zetu, tumeweza kunufaika kutokana na mazungumzo yao na faida imepatikana. Na hii ni jamii yangu ambayo iko ndani ya nyumba na wageni wangu pamoja na wagonjwa wangu wameweza na wao leo pia kutabaruku siku ya leo kuwa katika walioko kushuhudia katika ugeni huu na shughuli hii. Na mimi natoa shukurani za dhati, sina la kuwalipa hawa wawili na shirika lao ila kuombea Mungu. Mungu awape uhai na uzima na awape mazuri katika dunia ili waweze kuyatafuta kama haya na kuweza kuyadumisha katika jamii zote. Mimi nimefurahi kwa niaba ya kaimu na nyinyi wenzangu wasaidizi wangu, tumeweza kutoa asante yetu ya dhati kwa kuja kwao, si kupoteza wakati bali ni kunufaisha wakati, na zaidi watanufaika kwa walio tulioyajadili. Kwa niaba ya kaimu mimi narejesha shukurani kwa bibi huyu, kama na mawili matatu ya kutuaga basi inshallah atuage na mwenzake.